Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Leo nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko, na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kuichoma. Nikamwambia watoto hao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa na bodi imevunjwa, kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Ati haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wawe na vivuli vya kipumbavu hivi? Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni yale yajengwe, na wale wengine ambao walihusika kabisa peleka roka hapo jela. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa, tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu. Na ninawaomba wazazi na viongozi, muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, ile sheria ikafanyiwe marekebisho. Wao wanatandikwa viboko. Ati mkuu wa mkoa ametandika kiboko, maana yake nini? Hata Ulaya wanatandikwa viboko. Mimi nimekaa Ulaya, kuna shule ambazo wanazisomea wao wakubwa wanatandikwa viboko, lakini kwenye shule wanazotaka wavuta bangi wawepo hawatandiki viboko. Kiboko kinafundisha. Na ndio maana watoto wanakuja nyumbani hasomi, amekula mtepesho, baba naye anasema huu ndio usomi. Tandika kiboko hata nyumbani. Tutaharibu taifa la kwenda mbele. Ni lazima tuwe na taifa lenye nidhamu, tuzae watoto wanaokwenda kwenye direction, na ndio wataisaidia hii Tanzania baadaye. Kwa hiyo nimempongeza yule mkuu wa mkoa, nimempongeza sana. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, Brigadier General, fika mahali tandika viboko. Haiwezekani wewe silinde shule uliosoma hukupigwa viboko. Ulipigwa viboko. Ndio maana umefika mpaka ubunge. Na ndio maana umeingia bungeni wala huitukani CCM, kwa sababu najua inatekeleza ilani ya uchaguzi. Na mimi nakupongeza tu sana. Kaa bana. Amewakilisha kwenye bunge la Afrika kule, walimchangia wabunge, walimpigia kura wabunge wa CCM. Kwa sababu ninafahamu majimbo mengine ndugu yangu tunayapoteza sisi wana CCM wenyewe. Jimbo la jirani pale huyu mwalimu angekuwa mbunge, lakini sisi tulimpa sisi wana CCM. Tulichagua mtu ambaye hakubariki, mkaanza kupigana vita, mkampa huyu kijana akapenya humo humo kwa wagomvi. Naye hata ukimuona tu, yani hata sura yake haifanani kule, inafanana huku kwenye rangi ya kijani. Na ndio maana mimi nawapongeza sana wabunge wa vyama vya upinzani wanaoshirikiana na wabunge wa Chama cha Mapinduzi katika kuleta maendeleo. Maendeleo hayana chama, lakini chama kitakacholeta maendeleo mazuri ni chama ambacho mwenyekiti wake ni wa CCM.
Songwe oye! Ndugu zangu, nawaibia muda wenu eh? Songwe oye! Ninajaribu kuyazungumza haya ndugu zangu wana Songwe na Watanzania kwa ujumla. Tujitambue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Tanzania hii lazima tuijenge sisi wenyewe. Leo unamkuta mtu anaenda kuomba, anasema wafadhili hawajatoa, wametuahidi. Usubiri wafadhili, jifadhili mwenyewe, hela ziko hapo hapo. Fedha zilikuwa zinaliwa na mafisadi. Ndugu zangu, ninawaambia ukweli, sisemi uongo. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Miaka 20 nilikuwa waziri. Kwa hiyo ninafahamu siri ya serikalini. Kwa hiyo nikiwaambia siwadanganyi. Kwani sasa hivi tumeshushiwa malaika wapi wa kwenda kununua ndege 8 kwa mpigo? Mnajenga reli, mnajenga nini, kila mahali hela ipo. Mnaleta madawa, mnajenga hospitali, hela ipo. Kwenye maziwa tunajenga meli, mnapiga meli 5 kwa mpigo, zaidi ya mabilioni yanawekwa pale. Wanaoamini uchawi wangesema ni uchawi, lakini wanaomwamini Mungu wajue hii ni neema ya Mwenyezi Mungu kwa Tanzania. Tunayafanya haya ndugu zangu. Jeuri hii yote nilionayo ni kwa sababu yenu. Mlinichagua bure ndugu zangu, ni lazima niyatoe haya bure, na hiyo ndiyo sadaka yangu kwenu. Kila mara nasema hizi kazi ni ngumu, na vita mtapigwa kweli, mtazushiwa mambo ya kila aina. Hawachoki. Utaambiwa kuna ugonjwa huu huko huko wanako palipo na ugonjwa huo kwa miaka 10 wanakwenda kuchimba madhahabu huko. Ni mbinu tu za kuwasheki. Kuna wakati fulani tuliambiwa hapa Tanzania tunazika. Alipozungumza hivyo, kwa sababu nilikuwa najua hakuna zika, yule aliyetangaza nikamfukuza. Nilimfukuza usiku, nakumbuka nilimfukuza saa 7:30 usiku. Wala hakuna zazika iliyotokea. Yule niliyemfukuza baada ya wiki moja wakamteua akawa bosi wao kule. Maana yake alikuwa ametumwa kwenda kuzungumza kitu. Ukishakuwa na zika, maana yake watu hawatakuja kwenye nchi yako, hawatakuja kuwekeza. Hizo ni mbinu za kibeberu. Nataka Watanzania muelewe. Hakuna mtu anaweza kafurahi. Ninyi mnajenga Stiegler's Gorge kwa fedha zenu trilioni 6.5. Walitakiwa waje wawakopeshe mjenge kwa trilioni 20. Mfe na madeni kila siku mnachangia kwa miaka yote. Barabara ya Uhuru tumemaliza mwaka jana kuilipia, ile ya Dar es Salaam ilikopwa tangu enzi za ukoloni. Ninawaambia ndugu zangu, ninaomba Watanzania angalau mnielewe. Mnielewe basi kwa kipindi hichi nitachokuwa rais, nikishaondoka msinielewe. Mnielewe katika kipindi hiki. Nikishaondoka basi msinielewe, ili kusudi hizi ninazowasaidia Watanzania zibaki kuwepo kama ukumbusho. Ninawaambia ndugu zangu kwa dhati kabisa, mtaingiziwa magonjwa ya kila aina hata ambayo hayapo. Ni lazima Watanzania na nchi za Afrika tuanze kujitambua. Kusema kwa nini Watanzania na Waafrika wasijiulize?
Kwa nini nchi tajiri kama DRC wapi zenye madhahabu na maalmasi, magonjwa makubwa makubwa hayaishi huko? Kwa nini hatujiulizi hata maswali haya? Ukitaka kumnyonya mtu na kumdhulumu lazima umtishe. Ndizo mbinu za kibeberu. Ukiona nchi inaenda mbele lazima itapelekewa vikwazo. Tulipata uhuru, lakini hatukupata uhuru wa kiuchumi. Tuliendelea kunyonywa. Ndugu zangu, nawaambia ukweli. Ninaomba Watanzania wenzangu muelewe. Ukitaka kutengeneza kabarabara hata kilomita 10 lazima mkopo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.